Nina udongo ambao mpaka leo upo tayari unaendelea, utaombewa kuanzia leo na watauchukua siku hiyo. Kila mtu atagawiwa bure kabisa, bure kabisa. Na kila mtu nimeagiza chota udongo wako nyumbani kidogo. Na hata ukikutana na mtu anakwambia kwa nini unapeleka udongo kwenye mkutano, mwambie na wewe kwa nini unapeleka kwa waganga kienyeji. Kwa hiyo kila mtu uje na udongo wako kidogo. Tutafanya ukombozi wa ardhi. Tumeona hapa watu wakikombolewa ardhi zao. Alikuwa anavuna magunia 50, ghafla baada ya upako shamba lile lile, heka zile zile, anavuna magunia 300 na ni shamba lile lile kwa miaka 10 amevuna magunia 50. Anavuna magunia 50. Lakini baada ya upako kwenye ardhi shamba lile lile magunia 350. Kwanza ni mkesha unaitwa Chako Lazima Kiwe Chako. Ndio maana ya chako ni chako. Na namba 2 ni mkesha ambao unahusu kuvuka mwaka kabla ya kuvuka. Unajua sisi watu wa imani, watu wa kawaida duniani wanavuka ndio wanashangilia. Sisi tunashangilia hata kabla hatujavuka. Imani ni kushinda kabla ya kushinda. Ni kufanikiwa kabla hujafanikiwa. Kwa hiyo tunavuka kabla ya kuvuka. Na kuvuka mwaka lazima uvuke na chako. Maana yake kuna watu wengi wana vitu vyao vimeibiwa. Katika ulimwengu wa mambo ya kiroho, maisha ya watu wengi yanaibiwa, hata nyota zinaibiwa. Watu wanavuka mwaka lakini adui ameshikilia maisha yao. Wanavuka mwaka watoto wao wameshikiliwa, wameharibiwa. Wanavuka mwaka mambo yameharibika. Sasa lazima uanze kutamka na kuvuka kwa ushindi na kuvuka na kile kitu chako. Wana wa Israeli wakati wanatoka Misri, Farao ambaye kipindi hicho alikuwa anatesa wana wa Israeli, aliwaambia muondoke, lakini tutaruhusu mtoke, mtatoka nyie watu wazima, watoto wenu mtawaacha, ng'ombe zenu mtaziacha, mali zenu mtaziacha. Musa akawaambia tutakwenda na watoto wetu, tutakwenda na ng'ombe zetu, tutakwenda na mali zetu, tutavuka na kila kitu chetu. Ni siku moja tu ambayo ni siku ya Ijumaa kuanzia saa 12 mpaka asubuhi, na huwa hatumalizi saa moja, saa 11 au saa kumi na, saa moja wakati kumekuwa kweupe, ndipo tunawaachia watu kwamba nuru sasa imepambazuka. Chako lazima kiwe chako. Waimbaji wa nyimbo za Injili wapo wengi. Tunaye Emmanuel Mgogo, tunaye Martha Mwaipaja, tunao waimbaji wengi. Hata Rose Muhando bado tunaendelea kudiscuss naye, discussion inaendelea, anaweza akawepo. Kwa waimbaji watakuwa wengi wa kumwaga, na vile vile tuelewe neema ya Mungu itakuwepo kwa ukuu sana.